Na kupeleka moja kwa moja hadi kwa msitu kama huu shasha. Mahali na ambapo tunakuja kumpata manzi atambulika naye kama vile kilipenda Mithee Giveti cha Mokamba endapo wa na kumbe kwa msitu kama huu, ndugu brother wapenzi watazamaji, mahali na ambapo alipo Mithee Giveti cha Mokamba mambo yako namna gani shasha? Kumbe hapa tunakuja kumpata Mithee Giveti cha Mokamba, na this time round Mithee ni kuchomoka, anachomoka chwakada. Huenda kuna kitu cha wenyewe na ambacho Mithee Giveti cha Mokamba amekuja kujiiba, na ndo manake anapelekwa mbio mbio design kama hiyo shasha. Lakini amini siamini, ndugu brother wapenzi watazamaji, Mithee Giveti cha Mokamba hakuna kitu ambacho ameweza kukiiba, anafuatwa na majitu. Na kumbe wale majitu ambao wanamfuata mwanzo tu Mithee Giveti cha Mokamba wanataka kumtambariza Mithee chiki. Salalai. Angalia sura mambo ndugu brother wapenzi watazamaji. Alafu nani hao? Ole Kihuenogo shasha. Majitu zitambulika nazo kama vile kipenda Ole Kihuenogo chiki. Ra. Lakini kwenda kumtambariza Mithee, kuna jitu lingine nalo liliweza kukuingilia. Na chiki wote kati ni wale majitu ni maole Kihuenogo shasha. Salalai. Ikabaki ni kitanzi baina ya wale maore Kihuenogoza. Mwanzo kuna mmoja ambaye anamuokolea manzi tukipenda Mithee Giveti cha Mukamba, na mwingine anataka kumtambariza manzi wetu Mithee Giveti cha Mukamba shasha. Salalai. Ni kitanzi mbaya mbovu. Lakini kumbe babyface elewa ni yule kipenda Kihuenogo. Kihuenogo the babyface huyu shasha akafaulu kumwangamiza mwenzake na akaweza kumwokolea mwenzi wetu ukilipenda Mithee Giveti cha Mukamba. Na sasa uona kuweza kumwokolea Mithee Giveti cha Mukamba, amini usiamini, sasa yule gaidi kwa jina la Ole Kihuenogo aliamua kumchukua mwanzo wetu design kama hiyo, akaamua kumpeleka mahali tuna ambapo Mwenyezi Mungu ndiye ambaye apa juu ya shasha. Na this time round kuweza kutusukumia ma introduction kamili ni ya hili a sinema shasha. Linda Ngo ni kati ya watu ambao tuwapata kwenye hili ya sinema mtazamaji. Taylor Ferguson, Ebony, wote ni kati bin Adam ambao walikuja kuhusika nikitaandalia kwenye hili a sinema shasha. Tom O Sanavira, wote ni kati ya binadamu ambao nakufahamisha mtazamaji utakuja kuwapata kwenye picha letu this time round. Na kwa ufupi ni kwenye ruti za ma introduction, mwanzo mwanzo wa picha letu The Furies. The Furies ndilo title ya hili ya sinema barabara. Na ukisikia The Furies, ndugu brother wapenzi watazamaji, hii ni movie ambayo nakufahamisha brother utakuja kupenda. Lakini tuweze kuchomoka ara hizo tukuje kukapata kamanzi na ambako kaliko kastari kwenye hili ya sinema. Elewani manzi kwa jina la Kila wakiwa na ukipenda rafiki wake wa kiti cha kwanza manzi kwa jina la Made, ndiye huyu shisha, na ambaye ni moiro moiro kidogo mtazamaji, anajulikana kama vile kipenda Mande, na ambaye aliyoko upande wa pili anajulikana kama vile Keila. Na kumbe sasa Keila na Mandi wanakuwa ni marafiki wa chanda na pete. Unaona? Kama venye ambavyo watu kuchomoka upande wa Mairo Sita na Ikuru wanapenda kukura mutura pale kwa ZY, ndio venye ambavyo hawa wawili wanapendana shasha. Na kwa sababu kumbe kuna pati ambayo ilikuwa imekuja kutengenezwa. Sasa Mandi ilimfahamishaje Kila Vavarai? Siku ambayo itaweza kukuingilia, kuna pati ambayo itaweza kutengenezwa ama ukipenda itaweza kufanyika. Na sasa itakuwa ni pati ambayo mtazamaji itakuwa ni pati ya tabia mbaya. Unaona? Kuna pati ambayo itaweza kufanyika, lakini itakuwa ni pati ambayo ni ya tabia mbaya. Lakini sasa manzi wetu Kila alimfahamishaje Mandi? Vavarai, sisi ni watu ambao tuko na maadili mema tena zaidi na hatuwezi tukaenda kufanya kazi kama hiyo. Hatuwezi tukakuingilia kwa pati kama hiyo, na hatuwezi tukafanya mambo ambayo ni mabovu kama ambao unanifahamisha Mandi. Tafadhali rafiki yangu. Sisi ni watu ambao tumeweza kulelewa kwa dini ambayo ni ya Kikristiano, na kwa sababu hatuwezi tukahatarisha maisha yetu kukuingilia kwa pati kama hizo. Lakini sasa kumbe huyu manzi kwa jina la Mandi ni wale mamanzi ambao wanakuaga madon't care. Wale mamanzi ambao wanajulikana kama vile mtazamaji, kama vile ukipenda abana tambua. Unaona? Na kwa sababu sasa alimfahamisha Kila tafadhali, na kwamba siku ambayo tuweze kufuatia beshte yangu tukuingilie kwa ile party nani. Lakini manzi alikataa abadan katena.
My friendship was such a burden to you.
It wouldn't be if you weren't so gutless.
Aha.
I'd like to see you living with something like this.
Here we go.
Yeah. Naweza nikafanya jambo lolote ambalo nalitaka Mandi, lakini siwezi nikafanya kitu kama hicho. Siwezi nikakuingilia kwa party ambayo itakuwa ni ya tabia mbaya. Tafadhali.
Naomba tuweze kufikiria kitu ambacho kitakuwa ni cha manufaa kwa maisha yetu kuliko kufikiria vitu kama hizo nani. Sasa hapa manzi kwa jina la Mandi alikasirika na akamfahamishaji mwenzetu, we kana kwamba utaweza kukuingilia kwa party, aise wewe sio rafiki yangu.
Fuck you, Kayla.
Ya kalia ni kubebe. He. Na manzi akaamua kutamburuka, lakini kila akakumbuka huyu ni beshte shasha. Manzi usinifuate, si umekataa kukuingilia kwa party na mbona kufahamisha tukuingilia kwake. Gagai. Na sasa wacheki Monday akatamburuka, lakini kidogo hivya manzi alisikia mayowe upande wa Revasha. Manzi tukilipenda Keila aliweza kusikia kuna mayowe na ambayo alikuja kuyasikia upande wa Revasha, na kwa sababu akakuingilia mbio mbio kwenda kumtazama Madi, lakini kuweza kufika mahali ambapo Mandi alikuwaga, maskini wa Mungu, manzi tukipenda Keila akatekwa nyara design kama hiyo shasha. Na kumbe zilikuwa ni zile nyakati za usiku usiku shasha barabara. Na kumbe sasa manzi tukipenda Keila na Mandi kuweza kutekwa nyara, walichukuliwa wakaletwa kwa maabara kama hizi chiki. Na kumbe sasa kuweza kuletwa kwa zile maabara, kuna mambo ambayo ni ya kuogofya na ambao yalianza kufanyiwa mwanzo tukipenda Keila. Kwani kuna nini ndugu brother wapenzi watazamaji? Mwanzo ona manzi alianza kufanyiwa upasuaji, na zaidi upasuaji ambao unafanywa this time round ni upasuaji na ambao ni wa jicho chiki. Elewa kuna majitu ambao wako ara zinywezi, na wale majitu wanamfanyia mwanzo tukipenda Keila ai upasuaji ya design kama hiyo shasha. Baada ni ya masaa kadha wa kadha chiki. Baada ni ya huenda masaa kadha wa kadha mtazamaji, ni wakati ambapo mwanzo tukipenda Keila anakuja kujihisihisi chiki. Lakini kumbuka wakati tunapopo Keila alikuja kuyafungua macho yake design kama hiyo. Kuna masauti ambayo ni ya kuogofya this time round na ambayo ilianza kumzubaisha zubaisha manzi wetu ukilipenda Keila. Walole yaye, angalia sura mambo ndugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo kuna masauti ambayo yanachomoka design kama hiyo zaidi yanamzubaisha manzi wetu kilipenda Keila. Walole yaye. Alafu kumbe mahali ambapo manzi alipo chiki yuko katikati mwa msitu this time round. Angalia sura mambo ndugu brother wapenzi watazamaji, mahali na ambapo mwanzo tukipenda Keila, mahali na ambapo alipo katikati mwa msitu. Just imagine. Usiku wa jana walikuwa na plan kwenda kwa party, lakini ngware ngware siku ambapo manzi anakuja kujihisi aliweza kujipata this time round, na zaidi yupo katikati mwa msitu, mahali tutu ambapo Mwenyezi Mungu ndiye ambaye hapa juu ya this time round. Kwa bahati yake Mwenyezi Mungu manzi alifaulu kuchomoka design kama hiyo. Lakini sasa swali ni je, ndeva Deku niko wapi? Niko wapi wa nani? Mwanzo usiku wa jana nilikuwa nataka kukuingilia kwa party, lakini ngware ngware siku ambayo imeweza kufuatia nimejipata ndani ya msitu. Na hapa ni kaskazini magharibi mwa kusini mwa mashariki mwa mahali na ambapo hakuna. Elewa for example venye ambavyo unasikiaga. Kama mtu amekufahamisha nimeenda kwa Domi video show upande wa heshima. Unaona? Mtu anakufahamisha nimeenda kwa Domi video show upande wa heshima na Ikuru. Sasa manzi wetu ako mahali na ambapo Mwenyezi Mungu tu ndiye ambaye hapa juu ya shasha, katikati mwa mahali patambulikanapo kama vile ukipenda Nohoya. Unaona mtazamaji? Manzi wetu Keila ako katikati mwa Nohoya. Sasa alianza kutamburuka design kama hiyo akiomba usaidizi manzi wetu Keila. Walolo yaye. Manzi naomba usaidizi design kama hiyo, mwanzo yuko katikati mwa Nohoya. Na ukimtazama pale kwa jicho mtazamaji, inaonekana kuna mambo ambayo manzi wetu alikuja kufanyiwa usiku wa jana shasha. Elewa kuna mahali ambapo tulikuja kuona manzi wetu kilipenda Keila akifanyiwa upasuaji zaidi na ambao ulikuwa na wajicho this time round. Sasa manzi anaanza kuchomoka mbio mbio akiomba usaidizi, sikiza. Watu wengi. Oi. Lakini ile manzi yuko katikati mwa jangwa, lakini kidogo hivi aliweza kukuingilia manzi kwa jina la Shina wakiwa na beshte yake shasha. Unaitwa nani?
Just nuts we're awake to whoever put us here.
Aha.
Who are you?
Who are you?
Alice.
Naitwa Alice. Na huyu mwenzangu anajulikana kama vile Shina. Na nikitureka guku. Manzi kwa fahamisha pia mimi najulikana kama vile Keila, na ukweli mambo kitu tu ambacho nakikumbuka. Usiku wa jana nilikuwa na rafiki yangu atambulika naye kama vile Mandi. Nikaweza kusikia moyo Kwa umbali kujaribu kukuingilia kumtafuta Mandi, sikuweza kumpata Mandi shasha. Lakini kidogo vimanzi alichomoka mbio. Mwanzo anakuwaga na ugonjwa wa epilepsy. Elewa, ugonjwa wa epilepsy ni ugonjwa wa gathitima kwa lugha ya Gikuyu. Kwa lugha ya Kiswahili wajulikana kama vile ukilipenda kifafa shasha. Naelewa kuna mataputapu na ambao manzi huwaga anayatumia zaidi kuweza kufika pale kwa boxer. Mahali ambapo manzi aliweza kuja kujipata hakupata yale mataputapa. Na unasikia makosa ni kwamba nakuti manzi wetu anakuwaga na ugonjwa wa epilepsy. Unaona? Na juu sasa unasikia manzi anakuwaga na ugonjwa wa epilepsy kidogo hivya. Ule ugonjwa wa epilepsy this time round ulikuja kumbamba bamba maskini wa Mungu. Manzi wetu ukilipenda Kila. Angalia sura mambo ndugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo Kila alikaa statue. Na kisha cheki, wakati ambapo Kila amekaa statue ni kana kwamba kuna vitu ambazo Kila anaziona design kama hiyo shasha. Ni vitu huenda vile kama ukipenda mavishona, vitu kama hizo shasha. Mwanzo alianza kuona kuna majitu na ambazo zinakuingilia zaidi wakiwa na mashoka shoka shasha. Angalia sura mambo ndugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo baada ni masaa kadha wa kadha, manzi wetu Kila aliweza kuja kujihisi shasha. Na kumbe kujihisi alikuja kupata hapa kuna yule manzi kwa jina la Alice. Nimelala kwa muda mgani?
How long was I out for?
How long?
A few minutes.
Dakika kadha wa kadha. Na mbona hukuchomoka?
Epilepsy.
Ya, nakuwaga na ugonjwa wa epilepsy. Lakini mbona Alice hukuweza kuchomoka? Mbona hukuchomoka uandamane na mwenzako? Alice akamfahamisha manzi wetu Keira, Shina ameenda kutafuta venye na ambavyo tunaweza tukapotea kwa hiyo kipenda msitu. Na mweze kupitia upande wa kaskazini na huko huko ndiko mahali ambapo tutaweza kutamburukia. Lakini manzi kumfahamisha hapana, hatuwezi tukachomoka ardhi hizi. Mwanzo ni kuoga na rafiki. Rafiki kwa jina la Mande. Lakini kufahamishwa na Alice, huenda beshte yako ameweza kuangamizwa.
Oh, sorry, wait. How do you know that that's the right way?
Ya, na unajua hiyo ndio njia ambayo tunafaa kuitumia.
Wrong map. We have...
Ni kwa sababu pia Shina aliweza kupitia hii njia nani? Na mwanzo aliweza kutumia hii njia.
Because...
Ndio njia tu ambayo tutaweza kuitumia kuelekea upande wa pili shasha. Come on, let's go. Whatever.
Wait.
Tutamburuke shasha. Sasa ndugu brother wapenzi watazamaji, waliamua kuchomoka design kama hiyo shasha. Elewa hawajui mahali na ambapo. Hawajui mahali na ambapo mtazamaji wanaelekea this time round. Na juu sasa hawajui mahali na ambapo wanaelekea, waliamua tu kutamburuka. Elewa they are in the middle.
Any
Wako katikati mwa mahali na ambapo hakuna walole yaye. Sasa walianza kuchomoka design kama hiyo wakipiga gunzo. Elewa hamna yeyote na ambaye ako na habari ya kitu ambacho wanakifanya ara hizi.
Of operating room.
Lakini sasa mazi niweze kumuulizaje Alice? Unakumbuka jana usiku? Je, unakumbuka ukiwa ndani ya room mahali na ambapo ulikuwa unafanyiwa upasuaji? Wewe, wacha kupiga makelele, kuna watu ambao wanaangamiza na ara zenye hizi nani? You gotta keep your mouth shut.
Huh?
Unafaa kupunguza ukipenda mehemehe na ambayo ulionao. Mwanzo ukiendelea na hizo mehemehe tutaweza kuiaga dunia. Tafadhali. Lakini sasa mwanzo tukipenda kila akamfahamisha nataka kutafuta mataptapa. Mwanzo nakuaga na ugonjwa wa epilepsy na huenda baada ya masaa kadha wa kadha ule ugonjwa ambao nilionao huenda utakuja kunibamba bamba. Tafadhali Kila. Ama ukipenda tafadhali Alisa. Haya, Alisa akamfahamisha Haisuru kana kwamba nataka kutafuta madawa, tuweze tukarudi pale kwa boxer. Tuone kana kwamba tutakuja kupata madawa. Lakini kitu kimoja tu ambacho tunafaa kukifanya ni zaidi kujaribu kutafuta getaway na ambayo itaweza kutuchomoka huu msitu. Hata kuchomoka kwa huu msitu. Todo kuina ki na ki na ku. Elewa hakuna kitu ambacho mwenzetu kipende Kila amekuja kukiona kwa huu msitu. Lakini aliweza kufahamishwa na Alisa kuna watu ambao wanatambariza binadamu na ambao walioko ardhi hizi. Na huenda pia sisi wakija kutukamata wataja kututambariza. Na kwa hiyo sababu tunafaa tu kufikiria venye ambavyo kataweza kuja kuumana na zaidi tuweze kuchomoka ardhi hizi tukuingia mahali na ambapo huenda patakuwa pasalama shasha.
Go.
Kidogo hivya maanze kuweza kutazama upande wa mbele, alija kuona ile box ya kishasha. Na sasa mbio mbio akama kukuingia pale kwa boxer zaidi akuje kuona kana kwamba atakuja kupata dawa chiki. Unaona? Atakuja kupata dawa shasha. Na kumbe pale kwa boxer pameandikwa Beast nambari 6. Na kisha kidogo hivya akatokelezea ole Kihwenogo shasha. Wa aish shalalai. Angalia rama ndugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo kuna kijitu kwa jina la Ole Kihwenogo na ambacho kilikuingilia shasha. Kai, aki tutafanya nini? Manzi kafahamisha tulia ardhi mwanzo ukijaribu kukimbia Ole Kihwenogo atakuona na huenda ataja kukutambariza. Na kisha kidogo viko mshtuko na ambayo aliweza kuja kupata Keila. Amini usiamini ndugu brother wapenzi watazamaji, kwa mshtuko na ambayo aliweza kuja kupata Keila, papo hapo Keila akapatwa na epilepsy. Angalia sura mambo ndugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo unachiki Ole Kihuenogo ni kukuingilia na kuingilia mtazamaji. Ole Kihuenogo ni kukuingilia na kuingilia this time round. Naye manzi wetu Keila akapatwa na ile epilepsy. Makosa makubwa tena zaidi ndugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo unachiki mazetu Alice anataka kuhepa na zaidi anataka kumzubaisha yule gaidi. Cheki, mwanzo aliweza kuchukua kichuma design kama hiyo na kuchukua kile kichuma akaamua kumzubaisha yule gaidi design. Angalia sura mambo ndugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo manzi alitupa design kama hiyo, gaidi akajua ninaguku. Wacha niwapate shasha. Lakini gaidi sio mjinga. Gaidi akaona hakuna kitu ambacho kinatamburuka na huko hakuna watu shasha. Manzi wetu Alice kujaribu kumuita Keila wa hepe this time round. Keila akapatwa na epilepsy. Na kila wakati kipatwa na ile epilepsy, kuna vitu ambazo ni za kuogofya na ambazo manzi wetu anaanza kuzionaona design kama hiyo shasha. Kuna vitu ambazo ni za kuogofya this time round na ambazo manzi wetu kilipenda Keila anaziona design kama hiyo shasha. Sasa manzi hapa alitazama akaona hii, huyu ni Kimoda na huyu ni manzi wetu kipenda Keila, na Kimoda kiweza kukungira this time round, huenda ataja kumtambariza Keila. Na kwa sababu sasa manzi tukipenda Alisa akaamua kumukolea manzi tukilipenda Keila shasha salalai. Na upande wa Ruvasha anafuatwa na yule ukilipenda Ole Kihuenogo shasha salalai. Angalia roma ndugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo Ole Kihuenogo this time round anafuata na anafuata mbaya mbovu shasha salalai. Lakini Ole Kihuenogo kuona manzi anahepa sana, aliamua kumkata na shoka. Lakini kubaki Mwenyezi Mungu shoka ikamisa. Manzi akajuleta hii shoka kujaribu kumvamia Ole Kihuenogo wapi salalei. Sasa manzi wetu alikamatwa design kama hiyo. Chiki venye ambavyo alikuja kufanyiwa na Ole Kihuenogo. Chiki sura mambo ndugu brother wapenzi watazamaji, venye ambavyo alikuja kufanyiwa na Ole Kihuenogo shasha. Mwanzo kama tu design kama hiyo, akaanza kudungwa pale kwa sura. Angalia sura mambo ndugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo Ole Kihuenogo alimngoa manzi wetu sura. Chiki manzi wetu Keila aling'olewa sura na Ole Kihuenogo. Salalei, leta sura, ndirakwira atiriri, rehe thura, nataka hii sura yako. Mwanzo we ni mrembo sana nani. Alidunga kafinyiria kabisa kabisa, akatoka na sura yake Alisa. Maskini wa Mungu manzi wetu Alisa. Kwisha ang maneno wa ajo shalalai. Angaliza rama ndugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo manzi wetu Alisa aliiaga dunia woyeyaye. Ni wakati ambapo manzi wetu kipenda Keila anajihisi hisi shisha. Elewani baada ya kupatwa na ile ugonjwa utambulikana kama vile epilepsy, na baada ya kupatwa na epilepsy ni wakati ambapo manzi wetu kipenda Keila anajihisi hisi this time round. Wolole yaye. Lakini kumbe kuweza kujihisi hakuji kumpata manzi tukipenda Alisa. Unaona? Hakuji kumpata Alisa, na kwa hiyo sababu mbio mbio manzi iliamua kuchomoka design kama hiyo shisha. Angalia rama ndugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo manzi iliamua kuchomoka mbio mbio kinyume cha matarajio manzi tukipenda Keila akaja kumpata Alisa, na this time round Alisa alikuwa gamelambisho nyasi shisha. We sasa manzi akajua vavaraye nikumilia. Unaona?
Manzi wetu aliamua kuchomoka mbio mbio zaidi, ajaribu kutafuta mahali ambapo huenda atakuja kupata ukipenda usaidizi shasha. Salalai. Angalia sura mambo ndugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo tukipenda Kila aliamua kuchomoka design kama hiyo zaidi aende mahali na ambapo huenda atakuja kupata usaidizi shasha. Salalai. Na sasa kule kwa msitu anaona vitu ambazo ni za kuogofya shasha. Anaanza kuona na kuhisia vitu ambazo ni za kuogofya na zaidi za kushtua mbaya mbovu shasha. Kumbe mazi aliweza kukimbia akakimbia akakimbia, akaona kana kwamba amefika mwisho shasha. Unaona? Akaona kana kwamba atakuja kufaulu zaidi kuweza kuchomoka kwa ile kipenda msitu chiki. Basha. Na kwa hiyo sababu mazi kuona ameweza kuepuka ule msitu, manzi wetu aliamua kuumeria chokada. We. Yaani nikiwa nimefaulu kuchomoka design kama hiyo hii. Manzi wetu aliamua kuchomoka chokada na aweze kuhepa this time around. Barabara. Shabasha. Yesa. Manzi wetu kilipenda Kila. Kila ni kuchomoka design kama hiyo. Mwanzo anataka kuhepa na kuchomoka kwa zile mabashment. Barabara. Angalia sura mambo ndugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo manzi wetu ni Hamsa Kibera Makadara Jogorodi moja kwa moja. Na sasa manzi akaja kufika mahali na ambapo inaonekana kuna mpaka. Waona? Inaonekana ni kana kwamba kuna mpaka wa kuchomoka ardhi hizi na kukuingilia upande wa pili shisha. Lakini mazi kujaribu kuvuka ni ule mpaka. Yale masauti ambayo mazi alikuwa na yahisi, alianza kukipenda, alianza kutumiririwa ni zile masauti this time round. Barabara. Angalia sura mambo ndugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo masauti ulianza kusukumililiwa ni zile masauti shasha. Walole yaye makosa makubwa tena zaidi ndugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo tukipenda Kila alianza kusukumililiwa ni zile masauti shasha. Sasa mazi alijiseti seti design kama hiyo, akashangai. Vavarai. Naona kana kwamba hapa ilikuwa ni mwisho. Na kisha zile burungo sio moja, sio mbili, sio tatu, ni burungo mingi tena zaidi. Na venye ambavyo zinaleta hitilafu zikitoa zile masauti zaidi kwa akili ya binadamu. What are you gonna do, sister? Utaweza kufanya kitu cha aina gani nani? Mwanzo unatuma hali na wapo ungali kuja kuhepea aisi tikoseu. Sio kuzuri hata kidogo this time round. Mwanzo tukipenda Kayla hataweza kutumia ara zinyo hizi shisha. Na kisha kidogo hivya aliweza kukunjilia manzi atambulikana kama vile kipenda Jesa. Angalia sura mabudugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo pa kuna kamanzi kwa jina la Jesa na Jesa anafuatwa mbaya mbovu shasha. Wa Aisha Shalala. Angalia sura mabudugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo kiole kihuenugu kinamfuata manzi wetu Jesa. Sasa manzi alimfahamisha Vavarai, kimbia hadi ufike ardhi hizi tujaribu kuhepa. Lakini ole kihuenugu alichukua shoka shasha. Akatupa ile shoka akapata manzi wetu Jesa ni pale kwa mkurumuto. Cheki damu. Maskini wa Mungu Jesa. Jesa alianza kupiga moyo design kama hiyo, asijue jambo la kulifanya jamaa wetu kipenda Jesa. Na kisha ole kihuenugu ni asaje. He, mazi akashangaa, kai poa sana. Mazesi wache nimalizane na huyu ni kamu. Kayaki mapole. Kisha kikang'oa shoka design kama hiyo, kikaamua kumtambariza manzi wetu Keila. Oi. Amo kipenda Jesa. Jesa anajaribu kumuomba tafadhali tafadhali. Tafadhali tafadhali maze usijaribu kuniangamiza. I beg you. Na kuomba tu usijaribu kunitambariza, naomba unisamehe. Naomba tu Vavarisi ukiweza usinitambarize, naomba unisamehe shisha. Lakini kidogo hivi alikuingilia Kufe. Na kumbe pia Kufe anakuaga zaidi ukilipenda kiole kihuenugo shisha. Na sasa Kufe kukuingilia akaamua kumtetea manzi tukipenda yes shisha barabara. Na sasa mbio mbio naye Kila akaamua kukuingilia upande wa pili zaidi aweze kumchukua Jess. He Draco lia tiriri. Mbona anajaribu kumtambariza nani? Okava mnao. Sasa kabaki ni kitanzi baina ya wale wana ole kihuenugu. Okava oka. Kuja hapa. Kwenda. Wa Ni kitenzi mbaya mbovu baina ni ya wale wanaole kihuenogo. Nemazutu fasta fasta akaamua kumchukua Jesa ampeleke mahali ambapo huenda this time round patakuwa ni salama shasha barabara shabasha. Angalia sura mambo ndugu brother wapenzi watazamaji, mwanzo na kwa upande wa pili yes, wale wanaole kihuenogo ni kuwekeleana ukahanogo na kufahamisha huyu ni wangu kutambaliza, mbona unajaribu kumwangamiza? Chukua toka wa na kisha kikafinywa macho design kama hiyo, kuwacho kikiaga dunia kile kiole kihuenogo shasha chinja kata maliza wira wa ngoma saitana. Sasa kufe ole kihuenogo akaamini mwenzake ameweza ni kuiaga dunia shasha barabara shabasha. Angalia sura mambo ndugu brother wapenzi watazamaji, mwanzo sasa walizidi kutamburuka design kama hiyo, wakakuingilia pale kwa msitu shasha. Na sasa uone kufika pale kwa msitu, elewa manzi alikuwa na maumivu zaidi kwa venye ambavyo aliweza kuja kupata shoka ni la pale kwa mkurumudhu.
I'm not going to. I'm a good person.
Wa kulingana na venye ambavyo alikuja kupatwa ni pale kwa mkurumudhu shasha. Sasa manzi wetu kile alimfahamishaje? Fanya hivi mwanzo tuweze tukazidi kutamburuka na wewe, mwanzo hauwezi kukimbia, nataka ujifiche ardhi hizi, nitakuficha ardhi hizi na kisha niweze kutamburuka na kuchomoka niende nikatafuta usaidizi, na huenda nikija kupata usaidizi I will be back, nitarejea zaidi kukuletea usaidizi.
In the Furies? Yeah.
Aha,
Yep, sure.
unaamini magic? Manze kadaisi ndio. Okay, hivyo venye tu ambavyo nimeweza kukuguza, hiyo ni heri njema. Naomba uweze kutamburuka na kufika mahali ambapo tutakuja kupata usaidizi. Mwanzo ardhi hizi tikoseo sio kuzuri hata kidogo. Mwanzo mambo na ambayo tunayapitia ardhi hizi ni mambo na ambayo sio mazuri hata kidogo nani. Ho ho. Barabara. Sasa manzi ni kumficha. Elewa Jesa hawezi akahepa. Na juu Jesa hawezi akahepa. Sasa manzi wetu ni kumficha ficha design kama hiyo, ili mradi kuja kutafuta venye ambavyo watakuja kupata ukipenda usaidizi shasha. Unaona? Venye ambavyo utakuja kupata usaidizi na zaidi kwa usaidizi ambao utakuja kupata ukuni wa kufana tena zaidi ya kidogo hivi. Kiole kihuenogo kilipata damu shasha. Makosa. Na sasa kaanza kufuta ile damu. Nile damu ambayo inafuata anafuata this time round ni damu na ambayo ni yake Jesa. Na Jesa limwacha ameficha ficho ardhi hizi. Mwanzo Jesa hangali kuja kumekita zaidi ya kihepa hepa shasha. Na manzi wetu kila ni kuchomoka mbio mbio this time round zaidi kijaribu kwenda kutafuta mahali na ambapo huenda atakuja kupata ukipenda usaidizi shasha. Wolole yaye naye ole kihuenogo ndiye huyu ole kihuenogo, na kumbe ole kihuenogo mtazamaji ni kukuingilia na kuingilia shasha mahali na ambapo Jesa alipo cheki wa mahali na ambapo Jesa alipo ole kihuenogo alikuingilia shasha. Eti nini ya ole kihuenogo this time round alikuja kujua mahali na ambapo Jesa alipo. Maze nasikia nini jo? Mbona nasikia harufu ya nyama maze? Nasikia harufu ya damu. Gagai. Oi. Sasa maze watu uko umejificha design kama hiyo. Ole kihuenogo alikuingilia shasha. Manzi ya dina dodoku na majonzi akisikia mtu ambaye anapita pita upande wa nje na kuna imani kwamba na kweti huenda ni yule ole kihuenogo amekuingilia. Manzi wetu alianza kudodokwa na majonzi. Alianza kudodokwa na majonzi design kama hiyo, asijue jambo la kulifanya manzi wetu this time round. Wa Aisha shalala, angalia sura mambo ndugu brother wapenzi watazamaji, mwanzo kidogo hivi ole kihuenogo alikuingilia akampamba manzi wetu design kama hiyo, akamweka upande wa kando shasha. Mazi nimekamu jo, nimekamu. Na nikisema nimekamu niko inadi, niko nini? Niko inadi shasha. Walala yaye. Angalia sura mambo ndugu brother wapenzi watazamaji, mwanzo niko inadi. Kai.
Na kisha gaidi akaamua kumtambariza manzi wetu akilipenda Jesa. Upande wa pili naye manzi wetu kipenda Keila. Keila bado anajaribu kuhepa this time round, akijaribu kwenda kutafuta usaidizi. Yajaribu kuhepa design kama hiyo, akienda kutafuta usaidizi shasha. Naye gaidi alimchukua Jesa. Cheki. Na sasa kuweza kumchukua Jesa, akaamua kumleta hadi place kama hizi shasha. Na kisha akamwegemeza kwa mti. Manzi anajaribu kumwomba oreke huwe ndugu, tafadhali. Magaida kuhoya ndugu, tafadhali manzi usiniangamize. Please. Fanya lolote ambalo unataka na mimi nani, lakini usiniangamize shisha. Lakini gaidi aliweza kumkamata Jesa design kama hiyo chiki. Akavuta mikono yake Jesa, akang'oa mikono yake Jesa design kama hiyo shisha. Wa maskini wa Mungu Jesa, kwisha maneno. Makosa makubwa tena zaidi ndugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo naye manzi wetu akiwa upande wa pili, manzi wetu akiwa upande wa pili alija kupatana na Oreke Huenogo shasha. Salalai ikabaki ni kitanzi baina ya manzi wetu kipenda Keila na yule Oreke Huenogo shasha. Arra, toka Oreke Huenogo alianza kumwekelea madonde shasha. Salalai manzi demo kufikia uswadi na ambao uko upande wa pili zaidi, ajaribu kutumia this time round kuweza kumuona kando ni yule Ole Kihuenogo shasha. Salalai manzi alikataa na muti oyo ndikolekia toka wa na kisha fasta fasta manzi akabamba ule swadi, kata gaidi, kata gaidi wa. Lakini chiki mtazamaji, wakati ambapo manzi anakatakata gaidi, gaidi aliweza kulipuka kwa kichwa. Unaona? Elewa hiyo haikuwaga kazi ya manzi wetu Keila. Lakini kuna jambo ambalo lilikuja kufanyika na gaidi akaweza kulipuka kwa kichwa. Ngoja ngoja. Wacha tutakuja kujua mtazamaji sababu ya gaidi kuweza kulipuka kichwa shisha. Mwanzo manzi wetu aliweza kurudi mbio mbio, akama kurudi mahali ambapo aliweza kumwacha manzi wetu kipenda Jesa. Lakini kinyume cha matarajio ya manzi wetu kilipenda Keila kuweza kufika mahali ambapo Jesa alikuwaga, akapata Jesa. Maskini wa Mungu manzi wetu Jesa ameiaga dunia. Oye yaye. Alafu chiki venye ambavyo Jesa aliweza kufanyiwa. Mwanzo alikamatwa mikono, akang'olewa mikono, design kama hiyo shasha. Jesa kwisha maneno. Wa ni kilio kwake Keila, lakini elewa kilio hapa akiweza kikasaidia. Kitu tu ambacho chaweza kusaidia ni manzi wetu kuzidi kutamburuka na kuzidi kutafuta mahali ambapo huenda atakuja kupata usalama na zaidi kuja kupata ukipenda usaidizi upande wa pili shasha. Mwanzo Jess is gone, gone and gone forever. Makosa makosa makubwa tena zaidi ndugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo tukipenda Jesa, Jesa ameiaga dunia barabara. Sasa manzi aliweza kuchukua ule swadi na kisha na maana akaamua kutamburuka. Elewa sasa anaelekea Okalimagagwa. Sikia mwingine hapa anasema ni uongo. Sio uongo mtazamaji, manzi wetu anaelekea Okalimagagwa. Anaelekea tu mahali ambapo huenda atakuja kupata usalama, huenda atakuja kupata usaidizi na huenda ataja kuchomolewa ara zinyo hizi shusha. Barabara shabasha. Sasa manzi alitamburuka akatamburuka akatamburuka. Nakumbuka tena ambapo manzi wetu alikuwa yuatamburuka design kama hiyo, akaja kupata mahali ambapo kulikuwa na kijumba kama hicho shasha. Na sasa manzi kuweza kupata kuna kijumba, aliamua kuingilia upande wa ndani. Elewa kuna wale mamanzi ambao wanakuwa ni daring. Manzi anaona anafuatwa na Ole Kihuenogo. Na sasa manzi wetu Keila aliamua kuingilia upande wa pili pale kwa jumba. At this time round Keila azidi kupumzika pumzika shasha. Ulele yaye. Sasa manzi aliamua kuingilia design kama hiyo, azidi kupumzika pumzika upande wa pili shasha. Barabara shabasha. Angalia sura mambo ndugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo manzi wetu Keila aliamua kutamburuka design kama hiyo, akuingilia upande wa pili zaidi akapumzika pumzika shasha. Elewa manzi alikuwa amechoka na mbele manzi wetu alikuwa amechoka, aliamua kuingilia design kama hiyo, aende akapumzike pumzike chiki. Wolole yaye.
Na kumbe hapa kuna kiramani na ambacho kimechorwa basement mahali ambapo inaaminika panatambulika kama vile kipenda the gold miner. Barabara shabasha olale yaye barabara. Sasa manzi tulimo kukuingilia ndani ya kijumba. Waona? Manzi wetu Keila aliamua kukuingilia ndani ya kijumba, huenda aje kupumzika pumzika this time round. Elewa ni kama kila binadamu wanoga ne wanoga. Na ukishachoka umechoka mtazamaji, na elewa manzi hakuwa na pumzi na hakuwa na uwezo ambao ungalikuja kumsaidia manzi tukipenda Keila ni kuzidi kutamburuka shasha. Na mbele mwanzo alikuja kupata hapa kuna kijumba kama hichi. Manzi wetu Keila aliamua kujiseti upande wa pili. Na elewa bado akona ule usoni na ambao aliweza kuja kuupata wakati na ambapo alikuwa yomtambariza yule ole kihueno shasha barabara. Sasa manzi aliamua kuchungulia upande wa nje aone kana kwamba ni salama chiki. Waona? Aliamua kuchungulia upande wa nje aone kana kwamba ni salama shasha. Lakini kumbuka tena popo manzi alikuwa yochungulia upande wa nje. Angalia sura mambo ndugu brother wapenzi watazamaji. Pale kwa reflection ya kioo aliona ole kihuenugu. Chiki. Mwanzo nje ni kweli kuna ole kihuenugu namba inapita. Manzi kukata. Kumbe mwenye namba iliweza kumkata this time round hakuwaga ole kihuenugu. Elewani kama zile mpaka kalikuwa amejificha ara zinyo hizi na manzi wetu akaja kusababisha kipenda kifo. Kifo ni cha yule mama shasha. Salalai, angalia sura mambo ndugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo manzi wetu alije kusababisha kifo na ambacho ni cha yule mama shasha. Kumbe wakati huo huo aliweza kukungilia yule manzi kwa jina la Shina wakiwa na kamanzi kwa jina la Rose. Sasa basi iliwafahamisha it was a mistake. Ilikuwa bahati mbaya nikaweza kumtambariza.
Sheena, help! She's dead.
Amekufa. Gagai. Yaani sasa nimeweza kutambaliza binadamu.
Stay with me.
Tafadhali kaeni na mimi. It was a mistake. Ilikuwa bahati mbaya nikaweza kumtambariza huyu mama. Nilikuwa nadhani ni mmoja kati ni wale wana ole kihuenugu. Na kisha kidogo hivi manzi akapatwa na ile epilepsy. Maskini wa Mungu. Maskini wa Mungu manzi wetu Keila. Keila akapatwa na ile epilepsy. Na kumbe sasa wakati ndipo alikuwa yupatwa na ile epilepsy, Shina akatamburuka. Lakini kumbe wakati ndipo manzi aliweza kupatwa na ile epilepsy, kabla manzi ya jizirai alianza kupata vision. Na kumbe sasa kwa vision ambayo alikuja kuipata ni ya kwamba na kweti manzi atambulikane kama vile kipenda Mandi bado hajaiaga dunia. Na sasa kulingana na vision ambayo manzi alikuja kuipata ni kwamba na kweti Mandi aliweza kutekwa nyara. Na baada ya manzi kuweza kutekwa nyara, Mendi akachukuliwa akaletwa hadi kwa basement mahali kama hapa. Na sasa kuna kimoja kati ni wale ole kihuenugu na ambacho kimemficha manzi wetu ukilipenda Mendi. Sasa swali ni je, mbona ndugu brother wapenzi watazamaji, yule ole kihuenugu aweze kumchukua Mandi na amfiche Mandi? Waona? Najua pia wewe mtazamaji unajiuliza, je, mbona ole kihuenugu aweze kumchukua Mandi? Lakini juu mtazamaji wewe ni wetu, wacha nikufahamishe sababu. Sababu ni kwamba na kweti hawa wote ambao unawacheki waliweza kutekwa nyara. Unaona? Na pia wale ambao unacheki ni wana ole vihuenogoza, wote waliweza kutekwa nyara. Na kisha wakiwa wote wakawekwa ndani ya msitu. Na sasa ni kibarua cha wale wana ole kihuenogo kutambariza hawa mamanzi wakiwa wote. Na kisha hawa mamanzi wakitambarizwa wakiwa wote, iweze kubakia manzi moja na ole kihuenogo moja tu. Na sasa yule manzi ambaye itaweza kubakia, ikiwemo yule ole kihuenogo, ndio na ambao watakuwa washindi.
It was
Mwanzo huu ni mchezo. Na ni mchezo ambao ni wa kifo mtazamaji, na ambao kuna mabwenyenye kadha wa kadha na ambao wamekuja kulipa zaidi waweze kujionea huu mchezo.
you. I'm not right.
Haujawaiona shasha. Sasa Wetu kipenda Rose alianza kumfahamishaje Keira. Vavare, niliweza kukuona. Nilikuona kuweza kumtambarizia huyo manzi, lakini manzi akamfahamisha hapana. It was a mistake. We are friends now. Na sasa mwanzo tumeweza kuwa marafiki. I scratch your back, you scratch my back.
Yeah, of course we are.
Of course. Sisi ni mabeshte. Na kuanzia this time round tutakuwa tukisaidiana. Haya. Manzi tu Rose akamfahamisha kila haisuru kana kwamba nataka tukue tukisaidiana. Hivyo ndio venye ambavyo tutakuwa tukifanya. Okay. Lakini sasa kila akamfahamisha, wakati ambapo nilikuwa napatwa na epilepsy, nimepata vision. Na kwa vision ambayo nimeweza kuipata ni ya kwamba na kuti rafiki yangu bado yuko hai. Na ameweza kufichwa upande wa pili zaidi ni pale kwa gold mine. We. Ati rafiki yako amefichwa pale kwa gold mine, mimi siwezi nikaenda kumtafuta. Mwanzo tukienda kumtafuta tutaweza kuiaga dunia. Lakini mwanzo tukila kumfahamisha hapana. Nishajua ukweli wa mambo. Na ukweli wa mambo ambao nimeweza kujua ni kwamba na kweti wale wanaole Kihuenogo kila mmoja ako na mlinzi wake. Na ukiweza kuiaga dunia, Ole Kihuenogo ambaye ni mlinzi wako anaiaga dunia papo hapo. Na kwa hiyo sababu nataka tuandamane Rosa. Na tukiweza kuandamana tukuingilie hadi mahali na Mendi alipo, tuweze kumuokolea Mendi na sote tuweze kuchomoka ardhi hizi na tuende kabisa kabisa. Lakini sasa Rosa nimfahamishe je, na tukiweza kuiaga dunia, WhatsApp tuweze kuiaga dunia.
You're dead. No, she's not dead.
Ya, na huenda hadi rafiki yako ameweza kuiaga dunia. Kila akamfahamisha zi. Kwa vision ambayo nimeweza kuipata, rafiki yangu bado yuko hai. Na ombi tu ambalo nakuomba Rosa ni tuweze kuchomoka ardhi hizi, tukuingilia upande wa pili zaidi mahali na ambapo rafiki yangu alipo this time round. Ndipo sasa manzi aliweza kujiguza kwa usura akakumbukaje? Kuna kitu ambacho sio cha kawaida na ambacho tuliweza kuwekwa kwa jicho. Na sasa elewa kuna kamanzi ambako kameweza kuiaga dunia. Manzi alijua muda na wakati ni sasa. Je, Rose, ulikuwa umepelekwa kwa maabara? Rose kadai nilikuwa nadhania ni ndoto. I thought it was a dream. Akafahamishwa zi, haikuwa ni ndoto. Kuna jambo ambalo ulikuja kutufanyia, jambo ambalo sio la kawaida hata kidogo shasha. Barabara, shabasha. Sasa manzi wetu kila alichukua tafuta kisu ukilipenda faster faster shasha. Na sasa kuweza kufanya kupata kisu, akaamua kutumia chile kisu kung'oa moruru. Ulole yaye? Kung'oa moruru wa jicho wa yule manzi ambaye aliweza kutambarizwa this time round. Barabara. Angalia sura mabudugu brother wa penzi mtazamaji. Mwanzo sasa Rose alianza kumuuliza we, nikiuleka. What are you doing nani? Sasa manzi alijua hili jicho ndicho kitu ambacho nakitaka nani. Lehe lizo. Leta jicho kai. Akiweza ukafanya kitu kama hicho. Lakini manzi ling'oa jicho shisha. Angalia sura mabudugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo manzi wetu kilipenda Kila. Kila aling'oa jicho design kama hiyo shisha. Na sasa kuweza kung'oa jicho, siki venye ambavyo uliweza kufanyiwa. Moruru wa jicho ulichomolewa, wakawekwa jicho na ambalo ni artificial. Na kulile jicho na ambalo ni artificial ndicho jicho na ambalo wale wakurugenzi wanalitumia kuwaonaona upande wa pili shasha. Mwanzo mauzi ilianza kukumbuka usiku wa jana venye na ambavyo waliweza kutekwa nyara, na baada ya kutekwa nyara wakaletwa hadi upande wa pili pale kwa maabara, wakaanza kufanyiwa ganga ganga na ambazo zilikuwa ni za kuogofia mbaya mbovu shasha. Mwadhani hivyo ndo venye ambavyo walitufanyia. Sasa manzi alijua basa kana kwamba magaidi wanatutazama. Ngoja ngoja, they are singers.
Our heads. I know you're watching us.
I know you are watching us. Kai, unaongea na nani?
Who are you talking to?
Who are you talking to? Wenye namba walituleta ardhi hizi. Najua mahali ambapo walipo wanatutazama. Na venye ambavyo nataka wajue ni kwamba na kweti we are gonna win this game. Na lazima tutaweze kuchomoka ardhi hizi, na kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu tukija kufaulu, I say lazima na sharti watakuja kulipalipa shasha. Mwanzo waona ni kweli mtazamaji, upande wa pili pale kwa control center kuna makamera mingi design kama hiyo. Kuna makamera za na ambazo ni mingi design kama hiyo shasha. Barabara shabasha. Angalia roma ndugu brother wapenzi mtazamaji, mwanzo wa muda na wakati wenyewe huo wakiwa wametulia tulia this time round, pale mlagoni waliweza kusikia kuna mtu ambaye anakuingilia this time round, na hapa yuabisha bisha shasha. Mwanzo kiole kihuenogo kiko inadi wa Oreki huwe nogo this time round. Na yule jitu mtazamaji ako inadi. Ako area na ako inadi mbaya mbovu shasha. Kidogo hivya. Kidogo hivi waliweza kusikia kuna mtu ambaye yuabisha bishani pale mlangoni shasha. Elewa kumbe kale kamazi kwa jina la Shina. Waache tena Shina afike. Mazi wetu ulitambaliza mtu na jicho liko nje.
What the hell?
What the hell?
Is that her eye? It was her.
Ya, ni Oshio. Huyo ndiye ambaye aliweza kumtambaliza na akaweza kumng'oa jicho. Sasa manzi wetu Shina akajua kangura. Manzi kwa jina la Keira ako upande wa magaidi. No ndamenyaga. Nilikuwa tu nilijua. Nilijua wewe ni muuaji. Wewe ni gaidi kama wao. Manzi tukamfahamisha hapana. Kumtambaliza ndio ilikuwa ni mistake, lakini kumng'oa jicho ilikuwa ni mapenzi yangu. Sababu ni kwamba nikuti nilikuwa najua jambo nikupenda, nataka kujua jambo ambalo wale magaidi walikuja kutufanyia pale kwa maabara. Tazama. Hili ni kweli ni jicho, lakini ndani hili jicho wamekuja kufanya ganga ganga na ambazo sio za kawaida. Cheki. Wanatumia hili jicho kuweza kutuona. Alafu nimeweza kubaini kwamba na kweti kila mmoja wetu ako na protector. Na juu kila mmoja wetu ako na protector. Ukiaga dunia, protector wako anaiaga dunia. Na hapa kunafaa kubaki guide moja tu na manzi moja tu. Ndo manake wanatufuata.
Yeah.
Okay. Yaani sasa unataka kusema ni game? Yaani hapa tuko ndani ya mchezo wa kifo. Mlitutafuta mkatuleta huko muweze kututambaliza, si ndio? Manzi wetu kila akamfahamisha never. Siwezi nikafanya kitu kama hicho. Pia mimi nilikuwaga abducted.
Fucked up, man.
Niliweza kuja kutekwa nyara, nikajipata ara zenye hizi. Sijui vile ambavyo kaliweza kuja kuumana. Sijui sababu ya kuweza kuleta ara zenye hizi. Lenye tuna balo niko na habari yako naro niko bana kweti. Kuna watu na ambao wanatufuata kututambariza. Na kisha kidogo hivi ole kihuenogo akakuingilia shasha. Wa makosa makosa makubwa tena zaidi, ndugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo ole kihuenogo alikuingilia shasha. Salalai chiki mazetu kipenda Shina chiki Shina kuweza kuingisha njeve shasha. Na sasa wamejiseti design kama hiyo wakijificha kuchomoka niko yule ole kihuenogo. Manzi wetu Rosa upande wa pili Keila ikiwemo Shina na wamejificha this time round, mtazamaji, kuweza kujificha kutokana ni kwa yule Ole Kihuenogo shasha. Sasa Ole Kihuenogo alianza kukuingilia akicheza kangoma, oh, kifo kifo hakina huruma, gokua no muhaka mugokua walala yaye. Anacheza tungoma kama huto na mbato nawafahamisha kuiaga dunia lazima wataweza kuja kuiaga dunia shasha. Wah. Na kisha kidogo hivi gaidi upande wa ndani. Lakini kidogo hivi Rosa alifanyaga one very big mistake. Mwanzo Rosa alinyamba. Unaona mtazamaji? Rosa alinyamba akiwa mahali na ambapo alikuwa mtazamaji. Elewa gaidi kwingine na hapa akapata kuna mwanamke ambaye mweze kujaga dunia. Kidogo hivi Rose akanyamba. Oh, ucio mũrukĩ ũrauma na gũkũ. Hiyo harufu inachomoka ara zinywe hizi shasha. Harufu inachomoka ara zinywe hizi. Na kwa sababu sasa Ole Kihuenogo alimpata mwanzo tukipenda Rosa. Makosa makosa makubwa tena zaidi, ndugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo aliamua kumtambariza Rosa. Kwenda kumtambariza Rosa. Shina alikuingilia shasha. Wakamwanza yule gaidi design kama hiyo shasha. Barabara shabasha walimwanza gaidi design kama hiyo shasha. Vamia gaidi kombi. Gaidi aliwekelewa akavamnao na kisha akafunga fungiwa design kama hiyo. We gaidi akafungua upande wa nje akawafahamisha na nyinyi mwanzo muweze kunifungia. Ndathi gwetha karungu fi. Nimeenda kutafuta kanjia na ambako nitakatumia kuweza kukuingilia upande wa ndani shasha. Barabara. Sasa gaidi, ndugu brother wapenzi watazamaji, akaamua kwenda kutafuta kanjia na ambako atakuja kukatumia upande wa pili shasha.
Lakini leo sasa kuna mazi kwa jina la Shina na ambaye muamini Keira. Okay. Ni thank you. Asante tena zaidi umeweza kutuokolea, lakini tufahamishe Keira. You are not in this. Wewe sio mmoja wao. Sisi kutufumba unatufumba macho. Mwanzo unataka tuangamizwe wote wote. Keira akafahamisha Z. Siwezi nikawa upande wao na waona venye ambavyo nilikuwa namwekelea mabale. Najua hivyo ndio venye ambavyo huwaga mnafanya. Huko niguo mwekaga, si ndio? Hivyo ndio venye ambavyo huwaga mnafanya, mnajifanya mko upande wa mtu, lakini kumbe mko upande wa mtu, mnataka tu venye ambavyo anaweza kuja kuiaga dunia.
I don't know how to explain it. My seizures keep messing with these implants.
Yeah. Sijui venye ambavyo nitaweza kuelezea, lakini pia mimi na rafiki yangu tuliweza kuja kutekwa nyara. Tulitekwa nyara na tukaweza kuletwa ardhi hizi.
Sally, this guy's head exploded.
A lot of women seem to die in front of you, Kayla.
And one of them saved me in the field.
Aha.
They pair us up. And they cage us in. We die, they die.
Exactly.
Kill.
Manzi aliwafahamisha
I think.
ukikufa mwenye namba ni protector wako anaiaga dunia. Mwanzo huenda kuna kitu ambacho wamewekwa ndani ya vichwa vyao na ndicho vitu ambacho zinawalipua design kama hiyo.
So
Okay, thank you. Umewezaje kujua hayo mambo yote ambayo umeweza kutufahamisha? Na kisha nikisema huyu yuko upande wetu, unaona kana kwamba ni mchezo ambao nilio nao. No nginya gukue mundu. Lazima kuna mmoja wetu tuweze kuiaga dunia. Either ni yage dunia ama uyage dunia Keira. Ukava mnao? Lazima pako kuwe na kitanzi baina yangu na wewe. Shina hapa alidai mtazamaji. Lakini Keira kafahamisha never, hatuwezi tukatambarizana. Mwanzo tukuweza kutekwa nyara, tuweze kutambarizana nani? Tunafaa kufanya kadri uwezo wetu tuweze kukabidhiana na wale wanaole kihuenogo. Lakini kana kwamba huniamini wa mami, mimi nitatamburuka.
down.
Nitachomoka niende kuishi maisha yangu kivyangu, nijaribu venye ambavyo nitakuja kupata getaway, lakini mimi sio msaliti. Lakini sasa Shina alimfahamisha never, you are a traitor. Wewe ni msaliti nani? Na ndo manake unajua kile kitu ambacho wale magaidi wanataka kuja kukifanya.
Run!
Rana. Sasa nimfahamishe Shina ama ukipenda Rosa. Mwanzo aliona Shina anataka kumtambariza wahepe design kama hiyo shasha. Barabara. Angalia sura mabudugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo sasa Rosa ikiwemo kila waliamua kuhepa design kama hiyo shasha. Kidogo hivi. Ole kihuenogo alikuingilia shasha. Salalai. Ole kihuenogo alikuingilia design kama hiyo shasha.
I can't see him.
Salalai. Sasa mtu aliweza kujifungia upande wa ndani na kisha ukadaije hatumuoni gaidi. Na juu sasa hatumuoni gaidi, nataka unisaidie Rosa. Wewe tu ndiye mtu ambaye naweza nikamwamini uweze kunisaidia tukuingilie moja kwa moja hadi mahali na ambapo rafiki yangu alipo. Mwanzo huenda rafiki yangu bado yuko hai. I don't believe you.
Look, I'm not like Sheena, okay? I won't kill you.
I won't kill you. Siwezi nikakutambariza, mwanzo mimi sio muuaji. Na hata hamna mtu ambaye nimeweza kutambariza.
No.
Manzi ambaye niliweza kumtambariza, it was a mistake. Kai, na sita mimi nitambariza ikiwa mistake. Hapana. Wewe ni rafiki yangu and friends stick together. Marafiki huwaga wanaandamana na huwaga wanafanya kazi na ambao wanaifanya wakiwa pamoja. Tafadhali Rosa, nakuomba Rosa, tuandamane nani, nakuomba tuwe pamoja na tuweze kufanya mambo yote tukiwa pamoja nani.
Well, Maddie's my friend.
Aha.
Don't you want to help me find her?
Yeah. Mandi ni rafiki yangu na nataka uweze kunisaidia twende kumtafuta Mandi. Please, tutachomoka hapa, tuteremke kidogo kisha na maana twende kumpata Mandi. Aya, sasa sura mambo ndugu brother wapenzi watazamaji, mwanzo uliweza kukubaliana wataweza kuchomoka ardhi mizi wa kuingilia upande wa pili mahali ambapo huenda kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu wataje kumpata manzi wetu akilipenda Mandi barabara shabasha. Alright. Sasa waliamua kuchomoka design kama hiyo mtazamaji, waweze kukungilia upande wa pili mahali ambapo huenda kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu watakuja kumpata Mandi. Kidogo hivi na mazuri kuja kupata kuna kanjia na ambako huenda wataja kukatumia kuhepa na kuchomoka kwa ile building. He, naogopa kwenda. Mazi kafahamisha hapana.
Nitatangulia na wewe uweze kuchomoka shasha. Barabara. Sasa manzi tukipenda kila aliweza kuchomoka design kama hiyo, na kisha na maana akamfahamishaje Rose, Vavarai fasta fasta, naomba uweze kuchomoka upande wa pili, tuzidi kutamburuka tukuingilie mahali ambapo beshti yangu aliposhasha. Basha. Sasa manzi aliamua kuchomoka design kama hiyo, akuingilie kwake kile shasha. Lakini kumbe Rose kwenda kuchomoka, maskini wa Mungu manzi wetu Rosa aliweza kukamatwa pale kwa gurudumu chiki. Rose kwenda kuchomoka, maskini wa Mungu Rosa aliweza kukamatwa na mawaya ni pale kwa gurudumu shasha. Salalai. Angalia sura mambo ndugu brother wapenzi watazamaji. Na makosa ni kwamba na kweti upande wa pili kuna kiole kihuenogo na ambacho kinakuingilia this time round. Salalai. Angalia sura mambo ndugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo kuna ole kihuenogo na ambacho kinakuingilia mahali na ambapo manzi tukipenda Keila wakiwa na Rosa mahali na ambapo alipo this time round. Makosa makubwa tena zaidi ndugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo kuna kiole kihuenogo na ambacho kinakuingilia this time round. Wa Manzi kujaribu kumvuta, ai wapi shasha. Manzi anajaribu kumvuta design kama hiyo, lakini wapi chiki. Kidogo hivi. Gaidi kwa jina la Ole Kihuenogo aliweza kukuingilia shasha. Gaidi kwa jina la Ole Kihuenogo aliweza kukuingilia this time round. Design kama hiyo shasha. Salalai. Na kisha na maana akaja kupata miguu ni zake ukilipenda Rosa. Salalai. Sasa alianza kumvutavuta Rosa upande wa ndani shasha. Salalai. Angalia sura mabudugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo sasa wakivutana design kama hiyo, kiole kihuenogo kinginecho kilimuona Keila, maskini wa Mungu. Upande wa ndani Rosa anavutwa, na upande wa nje kuna kiole kihuenogo na ambacho kinampatapata manzi tukilipenda Keila. Sasa basi nifahamisha unakutwa Vavarai. Unakutwa. Sasa Rosa alifahamishwa, usikubali kumuonyesha gaidi sura yako. Usikubali kumuonyesha gaidi sura yako. Niweze kukuingilia fasta fasta. Nijaribu kuweza kukuokolea shasha. Kata gaidi vidole kisha manzi akakuingilia kumpata gaidi shasha. Salale. Manzi tukamata design kama hiyo. Manzi wetu kwenda kutambalizwa. Mwanzo gaidi iliweza kumpa damu yake Ole Kihuenogo shasha. Salale. Ole Kihuenogo anampatia manzi wetu kipenda damu design kama hiyo shasha. Wa makosa makubwa tena zaidi ndugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo gaidi anampa damu design kama hiyo shasha. Dunga gaidi dunga vizuri tena zaidi. Dunga kabisa kabisa. Oka oka oka. Na kisha manzi agathigeria design kama hiyo shasha. Wa manzi waacha Ole Kihuenogo mwingine akuingilie. Manzi umekaa mtu kuta oka kuja tukuangamize. Ole Kihuenogo kuona venye ambavyo manzi amefanya. Na hiyo Ole Kihuenogo akaumilia chokada. Mwanzo aliweza kuona venye ambavyo manzi aliweza kufanya. Yule Ole Kihuenogo akaona, we asiwe, siwezi nikajaribu kukabidhiana na huyo manzi kwa jina la Rosa. Wa lakini elewa kibarua bado mtazamaji, bado unachiki wale wana Ole Kihuenogo wako inadi shasha. Wale Ole Kihuenogo mtazamaji wako inadi. Sasa naye Shina akaona nikana kumbe wale wana Ole Kihuenogo wametamburuka, na kwa hiyo sababu Shina aliamua kuchomoka chokada. We vavara goko goko nie huko si yuko hizi mabashment nani mimi si yuko ara zinywe hizi shisha. Salale. Kumbe manzi kihepa upande ruvasha naye Keira na Rosa wanakuingilia shisha.
No.
Rana tuzidi kuhepa zaidi tukuingilia mahali ambapo Shina aliposhasha. Lakini kumbe maskini wa Mungu mwenzetu kipenda Rosa, Rosa alizubazuba kuchomoka akatulia tulia ara zinywe zile shisha. Okay, unanifuata unitambalize si ndio? Uragora undikirie. Okay, okova. Kuja nikuonyeshe mimi ni mwanamke kuchomoka upande wa Nyeri. Mimi ni mwanamke kuchomoka upande wa Nyeri, na wanawake kama wewe huwaga sidiri na wao. Nitakupiga kama mtoto mdogo. Mazotu kila akamfahamisha sije kuingilia hapa tuweze kupigana. Nimekuingilia hapa tuweze kusaidiana. Tafadhali. Naomba tuweze kusaidiana, mwanzo sote tuko upande mmoja nani. Lakini akafahamishwa na Shina, I know you people.
Najua nyinyi ndio namba mliweza kututeka nyara, na wewe ni kujifanya unajifanya ya kwamba unafuatwa na wale Ole Kihuenugu. Na najua hata nikiweza kukutambariza itakuwa ni afueni kwangu, mwanzo nitaweza kutamburuka. Nitaweza kutamburuka bila ya kufuatwa na mtu kama wewe. Mtu ambaye ni msaliti, you are a traitor. Na wewe ndio msaliti ambaye umeweza kutuleta ardhi hizi nani. Kumbe sasa na mpo mahali ambapo Rosa alipo. Mahali ambapo kasichana ketu kwa jina la Rosa, kamanzi ketu Rosa, Ole Kihuenugu alikuingilia shisha. Salale, nikishauri Ole Kihuenugu akambamba bamba maskini wa Mungu manzi tukilipenda Rosa. Salale, ikabaki ni kitanzi baina ya Rosa na Rosa, akadungiliwa ni pale kwa mkono shisha. Wa Rosa aliweza kudungiliwa ni pale kwa mkono, na kisha upande wa Ruvasha nyuma yake Shina alikuingilia Ole Kihuenugu akamkata kwa kichwa chiki. Shina akakatwa kwa kichwa huko mazi tukipenda kila akitazama this time round. Chiki vijana ambavyo Shina aliweza kufanyiwa shasha. Ongezewa shoka akapasuliwa kichwa nani. Wa kichwa kikafanywa into pieces. Nako mahali ambapo yule gaidi alikuwa anajaribu kumtambariza Rosa akalipuka. Mwanzo alikuwa ni guardian wake Shina. Unaona? Na venye ambavyo Shina aliweza kutambarizwa na guardian wake akaweza kuiaga dunia. Na kumbe nakyo kiole Kihuenugu na ambacho kilikuingilia, kumbe kilikuwa ni guardian yake Keira. Na juu kilikuwa ni guardian yake Keira, elewa hangali kuja kumtambariza Keira, na mwanzo hangali kuja kumtambariza Keira. Keira alichukua shoka akamfahamisha, unajua ni asaje? Mimi siwezi nikafuatana na Ole Kihuenugu. Mazee uko fiti. Dunga Ole Kihuenugu kwa roho. Ole Kihuenugu kisha maneno barabara shabasha. Angalia rama ndugu brother wapenzi watazamaji, mwanzo wote kati ni wale wana Ole Kihuenugu ama kipenda Ole Kihuenugu nambari kugani guardian wake Shina ama kilipenda manzi wetu Keira. Kisha maneno barabara. Na sisi tuko na fasta fasta kwa manzi kwa jina la Keira wakiwa na Rosa waweze kutamburuka. Mbona haukuingilia kuweza kuniokolea? Why? Mbona haukukam?
Where were you? I called.
Mbona? Nilijaribu kukuita uweze kukuingilia kuniokolea, haukuweza kukuingilia. Manze kamfahamisha niliweza kukuokolea. Waona wakati na ambapo kiole Kihuenugu kiako ama kipenda, wakati na ambapo Shina ameweza kuiaga dunia, Ole Kihuenugu nambari kuwa anataka kukutambariza ameweza kuiaga dunia. I saved you. Nimeweza kukuokolea. Na sasa jambo tu ambalo tunafaa kukulifanya ndio tukuingilie pale kwa Mainza. Twende tumchukue rafiki yangu na moja kwa moja tujaribu kuhepa na tuchomoke kwa hizo mabasement. Lakini makosa ni kwamba nakuiti mtazamaji, kuna kimoja kati ni wale wana Ole Kihuenugu na ambacho hakijaweza kuiaga dunia. Unaona? Kuna kimoja ambacho kiko ardhi na ambacho hakijaweza kuiaga dunia. Na kumbe kulingana na ramani ambayo yuko ardhi ni ya kwamba kwetu ukifika pale kwa gold mine kuna exit. Elewa exit ni njia ambayo watakuja kuitumia zaidi kuweza kutamburuka na kuchomoka na kwa hizi mabasement. Leta mkono. Na kisha kumfahamishaji. Watu ambao ni marafiki huwaga wanafunga macho na kisha wanafanya vitu kama hizi. Unaona? Mnachorana chorana na mkono design kama hiyo. Na kisha kamuulizaje manzi, do you understand?
You and me?
You and me? Tukiwa pamoja? Manze kamfahamisha ndio. Na sasa ni fasta fasta waweze kutamburuka razimwezi wakungire pale kwa Mainza mahali ambapo alipomanzi kujina la Manze kujina la Mande, na kisha uweze kumchukua Mande na moja kwa moja watamburuke na wachomoke kwa hizi mabasement barabara kabisa. Angalia Rama ndugu brother wapenzi watazamaji, mwanzo unachomoka mbio mbio, Hamsa Kibera makadara jogoro moja kwa moja wakikungiria ni pale kwa Mainza. Unaona, wanakuingilia pale kwa Mainza mahali ambapo kuna uhakika ya kwamba na kweti ndiko mahali ambapo manzi wetu walipo this time around.
Sasa walianza kuitana yeye Mendi, rafiki yangu Mandi Weva, uko wapi Mandi? Ndakolia ye weko ovoro vaku Mandi ovoro anamsalimia hadi Mandi design kama hiyo shasha. Na ni kweli ndugu brother wapenzi watazamaji kuweza kufika alije kumpata mwenzi wetu okilipenda Mandi kai akivavara ni kuwaga nimekumiss. I missed you a lot. Mbona ulikuwa umetulia razmizi? Mbona haukuja kunitafuta? Manze confirmation kwa sababu nilikuwa nadhani umeweza kuiaga dunia. Rosa kadaije?
Dead. I should have looked for you. Why didn't I look for you?
Because you're not a real friend.
Yeah, because you're not a real friend.
Cow.
Rafiki wa kweli huwaga anamtafuta mtu na ambaye ni rafiki wa kwake. Wewe ni muoga, you are a coward.
Coward.
Okay. Ni kweli huenda mimi ni muoga, lakini sikuweza kupata nafasi ya kuja kukutafuta. Lakini sasa kaweza kufahamishwa na kila mwanzo nishakuja kukupata rafiki yangu. This time round we gotta get away over here. Tunafaa kuchomoka na kwenda kabisa kabisa, twende mbali na hizi mabashmenta. Lakini sasa Rosa alimuulizaje Keira? Ulinifahamisha tukifika hapa kwa mines kuna njia ambayo tutaweza kuitumia. Eko jira.
What?
Iko wapi njia ambayo ulikuja kunifahamisha eti ya kwamba nakuti tutakuja kuitumia? Where is the way? Iko wapi njia nani?
This is...
Okay. Ulisema kuna njia ambayo tutaipata. Haha. Iko wapi? Iko wapi njia? Sasa wacha mzi wetu kuja kutazama. Zaidi tu mahali ambapo angali kuja kuhepea, njia imefunga fungwa. Elewani kwa zile mines. Na ndiko mahali ambapo mwenzetu alikuwa yuna imani kwamba na kweti watakuja kupata getaway. Hamna njia shasha. Na njia tu ambayo imekuja kubakia ni ya kujaribu kutumia msitu upande wa pili, na kwa ule ule msitu inaaminika huenda watakuja kupata zile brungo zitambulikanazo kama vile kipenda Ole Kihuenogo. Na kisha punde si punde Ole Kihuenogo na ambaye ni guardian wake Mandi akakuingilia shasha. Manze kwa ufahamishaje, tuko watatu na gaidi ni moja tu, tutaweza kukabidhiana na yeye shasha. Lakini manzi kwenda kukabidhiana na gaidi alipatwa na ule ugonjwa wa epilepsy shasha. Manzi aliweza kupatwa na epilepsy design kama hiyo shasha. Manzi wetu Keira upande wa chini shasha. Na Ole Kihuenogo ndiko kuingilia na kuingilia shasha. Sasa Rosa alichukua kisu akamkata Keira ama kipenda Mandi ni pale kwa shingo design kama hiyo shasha. Na kuweza kumpata Mandi nacho kiole Kihuenogo kikalipuka kwa kichwa kikaiaga dunia. Unaona? Ni kweli Mazutu alikuja kumuokolea Keira, lakini ili kuweza kumuokolea Keira akamtambariza rafiki wa kiti cha kwanza wake Keira ndiye Mandi shasha. Baada ni ya madakika kadha wa kadha, baada ni ya muda si muda, mtazamaji, manzi wetu ukilipenda Keira alikuja kujihisi hisi this time round. Barabara ni kweli alikuja kujihisi hisi design kama hiyo, lakini makosa ni kwamba na kweti rafiki wa kiti cha kwanza ndiye Mandi ameweza kuiaga dunia.
I don't know. Where's Maddie?
Ate, what did you do? Uliweza kufanya kitu cha aina gani? Akafahamishwaje? Niliweza kukuokolea na kuweza kukuokolea, niliweza kutambariza rafiki yako. I saved you.
No, Maddie, please don't leave me.
Kai. Yani sasa uliweza kumtambariza rafiki yangu. Akafahamishwaje na Rose? Pia sisi ni marafiki. Na uliweza kunifahamisha huwaga mtu anafanya jambo ambalo ataweza kuliweza aweze kumwokolea rafiki yake. Na jambo tu ambalo mngalikuja kuweza kulifanya ni kumtambariza rafiki wa kwako. He.
How are we going to escape?
How are we going to escape? Manzi hatuwezi tukachomoka na wewe. Manzi wewe ni muuaji. Umeangamiza rafiki yako wangu. Nenda nenda kivyako na mimi nitajaribu kutafuta getaway na nitachomoka kivyangu. Nenda, go. Nenda Rosa, hamna wakati na mara mwingine ambao nitataka kukuona Rosa. You are a murderer. Okay, sisi ni marafiki. Na kana kwamba singetambariza rafiki yako, tungetambarizwa wote. Lakini manzi wetu Kira alimfahamisha, never never. Hapana, hapana, hapana. Hamna venye ambavyo itazidi kuwa rafiki yangu ukiwa umemtambariza Mandi. Mandi ni rafiki wangu wa toka utotoni, rafiki wangu wa muda mrefu tena zaidi ya na venye ambavyo umekuja kufanya design kama hiyo, ai, sidhani tutazidi kuwa mabeshte.
Nenda Rosa, nenda kivyako Rosa, huenda kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu tutakuja kupatana, lakini this time round sitaki kukuona Rosa mara na wakati mwingineo. Sasa ndugu brother wapenzi watazamaji, sasa Kila akamfukuza Rosa na akamfahamisha Rosa jaribu kutafuta getaway yake kivyake, naye mazutu Kila akuja kutafuta getaway yake kivyake, na kisha one day one time kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu huenda wataja ni kupatana upande wa pili barabara. Oh. Sasa Rosa alichomoka huku akipiga mayowe, lakini apige mayowe asipige mayowe, manzi wetu Keira amemfukuza Chiki. Ilibaki tu ni kilio kwake Keira. Mwanzo ameweza kumpoteza manzi kwa jina la Mandi. Mandi na mbele kuganda rafiki wake wa kiti cha kwanza, lakini elewa kama kawaida kana kwamba Rosa hangali mtambariza Mandi, huenda Keila na Rosa wangali iaga dunia. Elewa ni kama kawaida, some people have to die so that others can survive. Wengine lazima na sharti wakuje kuiaga dunia, ili mradi wengine mtazamaji wakuje ni kuishi uhai barabara. Sasa manzi wetu Kila aliweza kuchomoka huku akiwa amechapa mbaya mbovu mtazamaji. Manzi wetu Keira hana mbele hana nyuma, hana mahali pa kuelekea tena, ama kipenda Kila, ila tu kuzidi kutambura kwa design kama hiyo, akielekea Okalemagagwa, anaelekea Okalemagagwa. Mtazamaji, elewa ako katikati mwanohoya, unaona? Na haujawahi ona kitu kibaya mtazamaji kama kuwa katikati mwanohoya. Maskini wa Mungu, manzi wetu Keira. Na sasa kuweza kufika pale kwa boundary, akaja kupata zile brungo na ambazo huwaga zinatoa masauti na ambazo ni za kuogofia. Na ili kuweza manzi wetu kuweza kupita, aliamua kung'oa jicho lake. Elewa, ndani ya jicho lake ndiko mahali alikuja kuwekwa zile brungo na ambazo waliweza kuja kuwekwa upande wa pili, ni pale kwa maabara shasha. Sasa manzi alijikamata jicho design kama hiyo, akaamua kung'oa jicho. Angalia sura mambo ndugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo manzi wetu Keira, chiki Keila aliamua kung'oa jicho lake design kama hiyo shasha. Salale. Angalia sura mambo ndugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo manzi wetu Keila aliamua kung'oa jicho shasha. Walale yaye, makosa makubwa tena zaidi ndugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo manzi wetu Keila aling'oa jicho ndilo hilo shasha. Na kisha na maana akajua akiweza kuacha lile jicho arazmizo ataje kufaulu kuchomoka kwa zile boundary, na huenda ataje kupata usalama na akaje kufaulu na kurejea hadi upande wa pili ni kwa majubani shasha barabara. Na kisha sasa kwenda kuchomoka, aling'oa moja kati ya zile maboundary. Yeyote na alikuwa amekuja kututeka nyara aisi, lazima na sharti atakuja kulipa lipa shasha. Lazima ataweza kuja kulipa kwa venye ambavyo alikuwa ametuteka nyara na akatuleta ara zenyewe hizi. Elewa duku brother wapenzi watazamaji, niliwafahamisha ilikuwa na mchezo, na juu kama kawaida ulikuwa na mchezo, mshindi wa mchezo ashakuja kupatikana. Elewa wote kati ni wamanzi na ambao walikuwa ara zenyewe hizi, manzi kwa jina la Jessa, Shina, Mandi, Alisa na wengineo, ndugu brother wapenzi watazamaji, wameweza kuiaga dunia. Na sasa tu mtu ambaye aliweza kubakia ni pale kwa msitu, sio mwingine mbali tu ni huyo manzi kwa jina la Rosa. Na sasa Rosa ikaweza kubainika kwa bana kweti Rosa ndiye ambaye ameweza kuchomoka this time round akiwa mshindi. Na kama kawaida mabonyenye ambao walikuwa wamewekeza walikuwa wamekuja kubeta wakapata miado. Elewa, kupata miado ni kwa venye ambavyo watoto wa wenyewe maskini wa Mungu walikuja kutambarizana upande wa pili shasha. Uraita naelewa jamani, bali kwa gonongoza ule mchezo ni jitu litambulikanalo kama vile ukipenda Derika barabara. Lakini duku brother wapenzi watazamaji, waliotuandalia sehemu ya kwanza ya Furies waliamua kutuonyesha kuna uwezekano mkubwa tena zaidi ya wakuja kupatikana sehemu ya pili ya picha letu Furies. Design gani shasha? Elewa, mchezo uliweza kuisha na sasa jitu kwa jina la Derika linajionea mambo ambayo yalikuwa gani pale kwa mchezo shasha.
Lakini kumbuka wakati ambapo Derek alikuwa yojionea muda na wakati wenyewe huo alikuja kupiga mawasiliano.
Line secure. Proceed.
Yeah, well, these replays are bullshit.
Olole yaye. Derek alikuja kupiga mawasiliano design kama hiyo na wenzake sasa. Sababu ni kwamba na kueti wanataka Derek akuje kuandaa mchezo mwingineo. Lakini kumbuka tena ambapo Derek alikuwa yobonga bonga na mawasiliano, punde si punde pale mlangoni kuna mtu ambaye alianza kubisha bisha shasha. Na design ambayo anabisha nayo this time round ni design ambayo hadi ilianza kumwogofesha jamaa wetu Derek.
There's someone in my house.
Ya, kuna mtu ambaye yuko ndani ya jumba langu na sijui ndiye nani nani. Wewe ni nani? Derek alianza kuuliza shasha. Kidogo hivi alikuingilia mazi wetu ukilipenda Keila. Kujaribu kukabiliana na Keila. Basha, Keila alimuanza Derek design kama hiyo shasha. Na kisha sasa Keila akamteka nyara Derek. Na swali ni moja tu, huaga unafanyia nani kazi? Okay, ndio Koira. Na nisipokufahamisha utadu? Maza kufahamisha hamna maneno. Usiponifahamisha utalamba nyasi. Nataka uweze kunifahamisha watu na ambao huwaga unawafanyia janta.
Derek, this club that you're a member of.
Derek,
I got no idea what the hell.
I have no idea what you're talking about. Haujui jambo ambalo nabonga kulihusu? Angalia jicho langu. Mliweza kuniweka moruru na ambao ni artificial, nikang'oa ule moruru. Na sasa kana kwamba utakini nifanyie venye ambavyo niliweza kujifanyia, nataka unifahamishe watu na ambao huwaga unawafanyia kazi. Jamaa kafahamisha mimi huwaga nafanya kazi peke yangu, dige kuira.
Happened.
Alright. Si ati nikukuomba na kuomba unifahamishe na kulazimisha unifahamishe Derek. Na kana kwamba hutaweza kunifahamisha, utaweza kupitia mateso na ambao ni makuu. Aki ma ndukauge gwika ũguo. Aki ya Mungu sisema utafanya hivyo. Manzi alichukua tesa. Na kisha na maana akaanza kumpiga ukipenda shoka design kama hiyo shasha. Alianza kumsukumiriria shoka design kama hiyo shasha. Nifahamishe watu namba huo unafanya kazi nao. Sasa jamaa aliteswa kadaije. Maga itorutaga wira na Njunge, Disho na Paulo na Mwaniki. Au ndio watu ambao huwa tunafanya kazi na wao. Wanapatikana wapi? Manzi akaweza kumuelezea exactly mahali ambapo huwaga wanafanya ukipenda wanapatikana shasha. Na kumbe kila mahali ambapo kila huwaga anaelekea huwaga anakuingilia na spirit ya manzi atamrikana kama vile kipenda Mandi.
Talking.
Elewa urafiki ambao ulikuwa nao this time round ulikuwa ni urafiki ambao ulikuwa ni wa hali ya juu. Sasa alimuulizaje Mandi? Demurage. Mandi kamfahamisha whatever, make sure huyo mtu amelamba nyasi. Kwa makosa yote ambayo amekuja kufanya binadamu, hakikisha kwamba na kweti huyu jamaa kwa jina la Derek ameweza niko iaga dunia.
It's in my safe. You can get away.
Ya, niko na pesa mingi tena zaidi ya ardhi hizi. Waweza ukachukua zile pesa na kisha na maana ukahepa na kuchomoka ardhi hizi. Tafadhali tukajurage. Lakini maze kamfahamisha, unajua saje? Lazima na sharti utalamba nyasi. Kwa makosa yote ambayo ulikuwa umefanya binadamu, Derek alifanywa design. Okay, maga tukajurage tu. Tafadhali nakuomba tu usijaribu kunitambariza. Alafu chiki nayo spirit yake ikipenda Mandi ikaamua kuchungulia. Ione venye ambavyo Derek ataja kufanyiwa shasha.